William Ruto has sent a team to Vietnam of officers from the military and from the office of the president to purchase 2 executive jets and 8 helicopters at a cost of more than 70 billion Kenya shillings. When our children are at home, when hospitals have no medicine. SHA is a scam. William Ruto and Aden Duale have purchased their own machines. They are put in every hospital in Kenya. And SHA is paying them 90% of the fees and giving only 10% to the hospitals. SHA is the greatest scheme and fraud to have ever.
3 years, we've seen that it is possible to build 170,000 housing units. In this Nairobi alone, hii Nairobi, hapa Nairobi, saa hizi mjengo wa manyumba 93,000, 93,000 housing units are going on in Nairobi alone. 12 markets, institutional housing, houses for our military, hostels for 20,000 students in Nairobi alone. Our budget for Nairobi City alone in matters housing, markets, institutional, affordable housing and institutional housing and hostels is 210 billion shillings. Money that we have not borrowed from anywhere, money that is generated by the people of Kenya. In this city, the transformation is going on and it is going on across Kenya. Ndio mimi nataka niwaulize ndugu zangu wa Kenya, miaka nyingi tumekwama pale mahali pa umaskini, ukosefu wa kazi, njaa na mambo yale mengine. Imetosha. It's now time for us to elevate our country to the next level. And we have what it takes.
Na ndio hawa viongozi wanasema ati mimi na walima. Oh, wewe Riggy G, hapana kuwa mkali kwa wamama. Oh, ng'ang'ana na wanaume. Sasa wewe ukiwa mama, ukuwe mwanaume, ukuwe msaliti. Msaliti ni nini? Msaliti. The member of parliament here, the governor, women leaders have betrayed the people of Mwea. A traitor is a traitor by any other name. And we must call them out. Kwa sababu if the MP here and the governor were speaking the way Gacheri anaongea, vile Murango anaongea, Ruto angeona haya awache kulete mchele.
Wa Kenya, miaka nyingi tumekwama pale mahali pa umaskini, ukosefu wa kazi, njaa na mambo yale mengine. Imetosha. It's now time for us to elevate our country to the next level. And we have what it takes to take Kenya to that next level. Ndio mimi nawauliza tuungane, tushirikiane. Nimezungumza na viongozi wengi katika taifa letu la Kenya. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament, one on one, to explain to them how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have had a conversation with our former Prime Minister, Raila Odinga, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime, because it is possible. So, ndugu zangu, watu wa taifa letu la Kenya, mimi nawaomba tushirikiane, tufanye kazi pamoja na Mungu yule ambaye tunamwamini, kwa neema yake, unmerited favor is going to be upon this country, and we are going to move this country to a first world country.
while we are here. So nawaomba sana, and it is good for me to say this while I am in my home church here in AIC Ziwani. Ya pili, nataka pia niwashukuru ndugu zangu viongozi wa mji wetu wa Nairobi.
Sasa Bishop, mambo ya uoga, ukituambia tusinunue, ulikuwa unahubiria mabishop wenzako. Sisi hapo hatuko hapo. Sisi kama tungekuwa watu ya kununua uoga, Ruto angekuwa ametumaliza na angekuwa amemaliza nchi hii. Sisi we are encouraged by your message that we should not buy fear, na hatutanunua uoga. Watu ya Mwea niĩ mũndekere mahĩtia makwa nĩ maingĩ ta njohi ya mũtu.
Bwana u sehemu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Nali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Asanteni sana.
Mheshimiwa Governor, unajua sitaki nikikuja Tana River saa yote na kupigia kelele. Wewe ni rafiki yangu, tumeongea. Wewe pia ni governor, ni kama unajisahau wewe ni governor. Kila wakati viongozi wa national government, hata rais akikuja hapa, wewe unakuja hapa unaongea tu national government haijafanya, national government haijafanya, national. Si wewe useme yako kidogo, uambie hawa umewafanyia nini kazi hao. Yeah? Sema at least neno moja umefanya hapa na pale. Number two, wewe unasema hii Tana River imewachwa nyuma na unasema maendeleo iko chini. Kama uongozi ni kama hii yako ya kupiga piga kelele, si hao watu watakaa nyuma sana. Tuko na broad based government. Mheshimiwa Prime Minister ambaye ni Raila Odinga, ambaye ni party leader yao, anakaa chini na Mheshimiwa Rais, wanapanga maendeleo. Tangu tuanze broad based government, mi naona Governor Wanga anakuja hapo, mi naona Governor Khalifa anakaa na rais, mi naona governor wa Mombasa anakaa na rais, wanapanga, wanasema tuongeze barabara hapa, tufanye hospitali hapa, tufanye nini. Nikiona wewe kelele, huu wapi kelele, rais akikuja hapa kelele. My friend, let me tell you something. The reason why some areas of Kenya are underdeveloped is because of leadership. And if you want Tana River isonge mbele, wewe unge... Let me ask you, Governor. Wewe ukiongea vile uliongea hapa, Mbele ya prime cabinet secretary wetu bila heshima yoyote yenye umempatia, akifika Nairobi anafikiria nini kuhusu uongozi wako? Huh? You see, heshima sio utumwa, ama namna gani? Ni vizuri kuonyesha heshima. Viongozi wa all prime cabinet secretary amekuja hii function ya ndugu yetu Yuda Komora, ameleta marafiki zake, unakuja kupigia hawa kelele. Si wewe uite mkutano yako ndio upige kelele, sisi hatutakuja hapa. Kwa hivyo kitu ya maana, ama namna gani watu wa Tana River? Hata kama sisi ni watu ya ng'ombe, si namna hiyo? Wakati unachunga ng'ombe na ngamia, ndio ukamue hiyo ng'ombe, unapiga piga. Si unapeleka kwa malishoni kidogo, unapapasa, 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 alafu unakamua, ama namna gani? Hii gavana yenu mnipatie nipeleke semina kidogo ndio asinge mbele, asonge mbele. Kwa hayo na mengi sitaki.
Kwa sababu ukiangalia kama information ambayo imekuwa released hapa, I think it was last week by the Central Bank of Kenya, na ukiangalia takwimu zingine ambazo sio zangu, ziko katika websites za serikali, it is apparent that in the last 8 months alone, the government of Kenya borrowed 1 trillion Kenya shillings. 8 months alone. And I've been talking about this issue about debts. Sio kana kwamba sina mambo mengi naweza ongea. It is because there is no critical issue in our country today like the appetite for debt and the profligate borrowing ya pesa ambayo Wakenya sana sana hawaioni. Our country, as we talk today, is borrowing between 3.5 billion to 4 billion shillings every single day, including weekends, hata kesho Sunday. Ya kwamba Kenya inakopa 3.5 billion to 4 billion shillings every day, including weekends. And therefore, every hour, we are borrowing over 150, around 150 million Kenya shillings every hour. Kama hapa tumekaa masaa 4, Kenya imekopa 600 million. Kama tumekaa hapa. They sound just like figures, but these are not just figures.